Sina haja ya kuanza kuelezea, sijui mtu akijichubua ni anakuwa hivi anakuwa hivi, lakini tunakuwa hatuelewi unapojichubua ni kitu gani exactly ingia kwenye kinatokea kwenye ngozi yako, kitu gani kibaya, kizuri, kinini, unatakiwa ufahamu kabla ya kuamua kujichubua. What's up guys, karibuni tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana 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 sana. Mimi naitwa Dijah na huwa ninatoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. So kama wewe ni mpenzi wa urembo, makeup, nywele, ngozi na vitu kama hivyo, hakikisha unaondoka bila kubonyeza subscribe button hapo chini ili uweze kuwa karibu na elimu mbalimbali ambazo huwa natoa hapa mara kwa mara. So wapenzi, kujichubua au skin bleaching ni kitu ambacho ni very common, yani kitu ambacho kinajulikana, kinafahamika na watu wengi, tume experience, watu wengi tumekutana na watu ambao wamefanya skin bleaching, watu ambao wamejichubua, na watu wengi tumekiona hichi kitu katika jamii zetu za hapa na pale. Kwa hiyo sina haja ya kuanza kusema kwamba mtu akijichubua ni anakuwa hivi, anatoka huku anakuwa hivi. Wote tunafahamu kujichubua inamaanisha kutoka katika rangi yako ya asili, kujaribu kuwa mweupe zaidi, okay? Kwa hiyo kama ni mweusi kama mimi hapa hivi nini, unajaribu kuwa mweupe, au kama wewe ni mweupe unajaribu kuwa mweupe zaidi. Kwa hiyo hiyo ndiyo kujichubua. Na kwa kawaida wapenzi, watu wengi ambao wana practice, yani watu wengi ambao wanajichubua huwa hawafahamu kwamba unapojichubua au unapoichubua ngozi yako kitu gani exactly kinatokea kwenye ngozi yako. Yani haujui kwamba nikipaka kitu fulani kanichubua, kitu gani kinatokea ndani ya ngozi mpaka ngozi inakuwa vile nyeupe, na kitu hicho kinakuwa kina madhara fulani au kina faida gani katika ngozi yangu. So leo wapenzi, tutaongelea madhara ya kujichubua, na kama umeshajichubua tutaongelea remedies au njia sahihi za wewe kutumia ili uweze kurudi katika hali yako ya kawaida, au kama hutaki kurudi, that's up to you, but tutaangalia pia katika hiyo side ya watu wanaojichubua inakuwaga ina faida gani au ina hasara gani, tutaangalia wote, alafu wewe kama wewe uweze kujitathmini, uweze kujua kama unataka kuendelea kujichubua au kama hujajichubua, kama unataka kuanza, au kama umeshajichubua kama unataka kuacha. So utaweza kujitathmini wewe mwenyewe by the end of this video. Keep watching. Kitu cha kwanza kabisa wapenzi, kujichubua kuko kwa aina nyingi. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanatumia kwa ajili ya kujichubua. Kuna creams, lotions, sijui vitu vya kupaka mafuta mafuta ambayo tumezoea kawaida. Kwa maana mafuta jamani ni cream yanachubua, haya mafuta ni cream yanachubua, hivi vya kawaida ambavyo tumevizoea. And also kuna sabuni, kuna vidonge na pia kuna procedures za kidaktari zaidi ambazo huwa zinatumika kwa ajili ya kutoa ngozi kutoka katika rangi moja kwenda katika rangi ambayo ni bright au rangi ambayo ni nyeupe zaidi ya ile rangi yake. So ziko procedure tofauti tofauti ambazo watu wanatumia kwa ajili ya kujichubua. Lakini procedure zote hizi zinatumika kujichubua. That means zinatumika kubadilisha rangi yako au rangi ya ngozi kutoka katika weusi kwenda kwenye weupe. Na kama mtu ni mweupe anatoka kwenye weupe ule wa kawaida aenda kwenye weupe zaidi. So basically kinachofanyika hapa ni kupunguza ile rate ya ngozi kutengeneza rangi nyeusi. Unajua ngozi zetu jamani, za kila mtu duniani kasoro albino, kila mtu duniani ngozi yake inatengeneza ile umelanin. Kwa hiyo ile umelanin kwa una watu ambao wanazo nyingi kama mimi hapa, melanin nayo nyingi, ndio maana inaonekana na rangi nyeusi. Kama wewe ni mweupe unakuwa una melanin chache kuliko mimi, ndio maana wewe rangi yako inaonekana ni mweupe kuliko mimi, lakini wote tuna melanin. Kwa hiyo unapojichubua inamaanisha unapoteza ile rate ya melanin kutengenezwa katika ngozi yako, na ndio maana unakuta leo uko rangi hii, ukijichubua siku mbili tatu unabadilika rangi, unakuwa mweupe. Kwa hiyo that's basically kinachotokea katika ngozi yako wakati unaamua kujichubua. So kiafya ya ngozi wapenzi, kujichubua hakuna faida hata moja. Yaani hakuna hata faida moja ya kiafya kwenye ngozi kwamba imetajwa kwamba at least labda ukijichubua kuna faida fulani unaipata. Hapana, hakuna faida hata moja. Naomba jamani, kama mnaenda kunishtaki mnishtaki kwa mnapojua nyie, lakini hakuna faida hata moja kiafya ya kujichubua. But faida ya kujichubua ni iko tu katika natural, I mean katika beauty mtu anavyojiona. Yani unajua kuna ile mtu mwingine akijiangalia hivi na rangi kama ya kwangu anaona nataka kuwa kama mtu fulani, nataka kuwa mweupe. Kwa hiyo pale hii ndio faida anayoipata kwamba okay, mimi nimekuwa satisfied kwamba si sasa hivi sio mweusi tena, niko na rangi nyingine. Hiyo ndio faida tu unayoipata, lakini hakuna faida nyingine yoyote iliyokuwa proved kiafya kwamba ukiwa ume skin bleach au ukiwa umejichubua utaipata. Kwa hiyo kujichubua wapenzi, hakuna faida yoyote. Mostly ni madhara ambayo Kwa mara ya kwanza yanaweza yasiwe yanaonekana sana, ila yakaja kuonekana baadaye na yakawa ni makubwa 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 sana. Madhara haya ya kujichubua penzi yako mengi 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 mengi, siwezi hata kuanza kutaja yote hapa, lakini kila mtu according to alivyojichubua, according to ngozi yake ilivyokuwa, tumeona kuna madhara tofauti tofauti, na ndio maana kuna nchi nyingi sana, hata hapa Tanzania I think kuna some type ya vipodozi ambavyo vimepigwa marufuku kwa sababu vinachubua ngozi. Wanajua wenyewe serikali pia kwamba kuna madhara fulani ambayo watu wanakuja kuyapata baadaye. Lakini madhara ambayo ni very common au madhara ambayo tunayakutana nayo kila siku ni yale ambayo yanaonekana kwa nje ya ngozi, okay? Kwa mfano ngozi kuanza kuwa nyekundu. Yaani hata ukitoka kwenye jua dakika 2 ngozi yako inakuwa nyekundu kwenye mashavu, kwenye paji la uso inauma hivyo. Hiyo ni madhara ya kwanza. And also wapenzi, kuna ile kuswell ngozi. Kuswell ngozi inamaanisha ni ngozi kuanza kuvimba. Yaani unakuta labda kwa kawaida labda uking'atwa na mbu unavimba kidogo, kesho imeisha, si ndio? Lakini ukiwa mtu ambaye amejichubua ngozi yake inakuwa haina ile protection nzuri kama ngozi ya mtu wa kawaida. Kwa hiyo anapokuwa labda ameng'atwa na mbu au na mdudu yoyote, akijikuna, kuvimba kwake na kuvimba kwako wewe ambaye hujajichubua ni vitu viwili tofauti. Yeye anakuwa anavimba sana na inachukua muda sana kupona, tofauti na mtu ambaye ngozi yake ipo vizuri, okay? And also ngozi kuwasha, yani itching ya ngozi kwa Kiingereza. Hiyo inasababishwa na ile kwamba ngozi inakuwa imeshazoea kile kipodozi. Yani unakuwa kama vile ni addicted. Ukiamka asubuhi ukinawa uso ukiwa hujapaka yale mafuta yako ya kinini nini kile, unashangaa ngozi inawasha. Ila ukipaka tu inakuwa vizuri. Kwa hiyo haya yanakuwa ni madhara fulani ambayo yanakuwa yanakera hadi mtu kuna kipindi unafika tu unachoka. And also madhara makubwa kabisa wapenzi ambayo yanapatikana kutokana na kujichubua ni kwamba ngozi yako inakuwa laini. Yani ngozi kwa kawaida inakuwa ni nzito, inakuwa ina vitu ambavyo virutubisho vyake, kwamba ukitoka hata kwenye jua nje, ukikaa hata masaa mawili ukirudi ndani at least unaona nafuu, wala hauumwi wala haunini, ukioga unakuwa vizuri, ukipaka mafuta unakuwa vizuri. Lakini sasa mtu aliyojichubua akikaa kwenye jua au akikaa kwenye nini, yani hata akirudi ndani bado madhara yale yataendelea hata kwa siku mbili, kwa siku tatu, kwa sababu ngozi yake inakuwa ni laini jamani. Yani ingekuwa kuna some type of kitu cha kuwaonesha kwamba ngozi ambayo haijajichubua iko hivi na ngozi ambayo imejichubua iko hivi, ungeona jinsi gani zilivyo tofauti na jinsi gani ambavyo inatisha na jinsi gani ambavyo hutaki kuwa na ngozi kama hiyo. Kwa hiyo kwa mfano, kwa mtu ambaye amezoea, utajichubua labda kuanzia uko na umri mdogo, wakati ngozi yako bado iko strong. Kama mimi hivi tuseme nianze kujichubua leo, sitoona madhara haya leo wala kesho, yatakuja kutokea baada ya muda fulani, na pale yatakuja kutokea yanakuwa tayari yamekuwa sugu. Kwa hiyo kupoteza tayari, yani kurudisha hata ngozi yangu katika hali ya kawaida, naona unajua inakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba tunatakiwa tujitahidi tusitumie cream kali kabisa. Yani kujichubua kwako kuwe hapana. Baki na ngozi yako natural. Kama unataka ming'ao minini uwe na unang'aa vizuri, tumia mafuta mazuri, fanya routine nzuri, fanya scrub mara kwa mara, inasaidia ngozi kung'aa vizuri. Sasa basi, kwa wewe ambao tayari umeshajichubua, yani wewe labda ulikuwa hufahamu kwamba kujichubua bana kuna madhara fulani na madhara fulani na madhara fulani, lakini nilikuwa nataka jamani kuwa mweupe kama wenzangu. Mbona wenzangu wanazaliwa weupe, mimi nazaliwa mweusi? Jamani kuwa mweusi raha, lakini ulikuwa hujui. Sasa hivi ndio umejua. Kwa hiyo unajaribu kuondokana na hiyo hali, unajaribu kurudisha ngozi yako katika muonekano mzuri. Well, sisi hapa huwa tuna suluhisho kwa ajili ya ngozi ambazo zimeharibika kutokana na kutumia cream kali au kutokana na kujichubua. Na huwa tunatoa ushauri pia kwa wote ambao wana tatizo kama hilo. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji products au utakuwa unahitaji ushauri wa wapi uanzie, maana huwezi tu uka epukana na hiyo hali haraka haraka, yani kwamba leo nimefanya hivi nimefanya hivi, kesho ngozi imekuwa nzuri. Hapana, inachukua process, inachukua muda kidogo na inachukua uvumilivu. Kwa hiyo kupata hizi details zote, yani tuweze kuelekeza jinsi gani ambavyo unaweza kuepukana na hili tatizo, unaweza kuondokana na huko ulipotoka ukarudi katika hali yako ya kawaida. Unaweza kututafuta au kuwasiliana na sisi kupitia WhatsApp au ukapiga simu au pia ukatucheck kupitia DM zetu za Instagram, kupitia namba ambazo unaziona hapo hivyo kwenye screen yako, na tutakupatia msaada popote ulipo hapa Tanzania, ili na wewe kesho umwambie mwenzako kwamba Dijah alisema kujichubua sio vizuri. Kwa hiyo ukitaka kuona mtu anataka kuanza kutumia kicream, unashangaa leo ameamka yuko tofauti, kesho ameamka tena yuko tofauti, mwambie a, huko unapoenda sio, acha sasa hivi ili madhara usije ukayaona baadaye yakawa makubwa zaidi ukashindwa kurudi katika hali yako ya kawaida.
So mimi nachokwambia wewe ambao tayari ngozi yako imeharibika na cream ni kwamba hujachelewa na wala ngozi yako haijakuchoka. Itakuchoka pale ambapo uta give up. Yaani pale ambapo utasema mi basi tena bana, mi sijui hata ngozi naifanya nini. Hapo ndio yenyewe itakapokuchoka. Lakini kama bado una hope na bado unatamani kurudi ngozi yako iwe kawaida, haujachelewa, okay? Karibu sana tuweze kukushauri na tuweze kukupa product sahihi kwa ajili ya ngozi yako na ngozi yako iweze kurudi katika muonekano mzuri. So ni hayo tu kwa leo wapenzi wangu, ila hakikisha unaenda kumwambia mwenzako ambaye anatumia cream, jamani, acha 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 kutumia cream. Sio vizuri kutumia cream na sio vizuri kuchubua ngozi yako, kwa sababu ngozi yako ni muhimu sana. Unapoichubua unakuwa unaiharibu, okay? Kwa tusiharibu ngozi zetu kwa kutumia cream ambazo hazina maana, maana muonekano wako huo huo uliokuwa nao ni mzuri. Ukijichubua wala hata haui mzuri zaidi. Aliyokudanganya huyo akae huko huko. Mwambie kabisa kuwa mweusi ni vizuri, kuwa mweupe ni vizuri, as long as you are natural, haina shida kabisa. So ndo hayo tu kwa leo wapenzi, asanteni sana and see you guys next time.